Wapakwa mafuta hatutaachilia mbegu za kuwafanya watu waingie kila mahali, watu wafanye mambo makubwa, hawawezi kufanya.
As anointed ones, will not release a seed to make people enter everywhere, to do great things. They cannot do it.
Ndio maana Biblia inasema, ole wenu walimu.
That is why the Bible says, woe to the teachers.
Akasema ole wetu walimu, tuwe makini tukijua ya kuwa tuna hukumu iliyo kubwa, kwa sababu kwa kupitia ualimu utawafanya watu wawe viongozi.
Woe to the teachers. We may be careful, knowing for sure we have a judgment that is great. Because through teaching, many people will be leaders.
Kwa kupitia mafundisho na maneno unayoachilia utawafanya watu wawe na ndoa zao, wawe na mafanikio, wawe na biashara zao, wawe watu wakuu mbinguni waende.
Through teachings and the words you release, people have prosperity, people have businesses, people will be great, and they will go to heaven as well.
Kwa lugha hiyo hiyo, kwa kukosa kushindwa kuwaachilia vitu sahihi, watakuwa watu waliodumaa.
In the same language, lack of defeat, not releasing, they'll be withered people.
Haleluya!
Amen.
Kama watu ninaongoza maombi, ninatamka maneno na nakwambia itakuwa.
If people, I lead prayers, I declare words, and it shall happen.
Walikuwa na kansa imekwisha, walikuwa na HIV imekwisha, walikuwa na magonjwa yamekwisha.
They had cancer and it's over. They had HIV and it's over. They had sickness and it is over.
Vipi walio maskini wasifanikiwe?
How about people, poor people in prospering?
Vipi wasioweza kuongoza wanaweza kuongoza?
How about people that could not lead, lead?
Hekima itakusaidia.
Wisdom
Amen.
will help you.
Hekima itakuchagulia hata marafiki.
Wisdom will help you
Amen.
Sio wote ni marafiki zako.
choosing the right friends.
Kuna watu sio marafiki, japokuwa wana sura ya urafiki.
There are people that are not friends, although they have an image of friends.